Kuna mambo nataka tuwache kabisa. Neno la kwanza, tuwache kunung'unika. Mambo ya kucomplain kama mzazi. When you complain, you will never appreciate something good. Unazaa wasichana tano, badala ungeambia Mungu asante kwa watoto tano. Unapata mzazi anasema ningepata wanaume ngapi? Hujaijua vile wanaume wanashughulikia wazazi. Wakati umejawa na shukrani kwa kinywa chako, hata mambo kama haiendi vizuri, bado utasema I will not complain, I have a reason to give God thanks. Sema amen. Complainers are never winners in life. Yaani ukipata mama mzee unaleta sukari, mama anasema sasa unaleta sukari na majani iko wapi? Wacha tukunywe basi kiwa white. Si ushukuru kwa sukari kwanza mama. Seme mzee asante kwa sukari. Naomba ungeongeza majani. Kulalamika nini? Hakuna kitu mzuri anaona kwa hii dunia. Hata kama huyo mtoto hapati A, asante unaitanishwa na Chebukaka High School. Hata kama mtoto yako ni ule atabaki. Nani anajua alibaki? Na ukiwa vile tusijiuze. Sema wako ambao wale wameproceed. Usiende kujiuza. Usilalamike watoto wako. Kuwa mzazi aliyejawa na furaha na shukurani kwa kinywa chako. Si ni kweli? Ukiwa mtu unalalamikia kila kitu, hata hapa umeanza kulalamika. Sasa huyu alialikwa. Huyu alialikwa leo ahubiri hapa. Huyu ni pastor. Na sio wewe umenipea mafuta. Wacha na kulalamika. Wacha nikaribie. Uzuri malipo ni hapa dunia. Unaona vile unaniangalia mama? Siku moja utapewa microphone. Mungu atakulipia. Mungu atalipishia wewe. Watu wote watakuangalia namna. Nasema praise God, praise God. Hakuna mtu anakuitikia ni ile vitu ulinifanyia. Wacha nimalize yangu. Nitoke. Wazazi tusizoee kulalamika. Tuzoee kujawa na shukrani. Hata mtu akikusaidia kitu kidogo, kwa mtu wa kusema, angalia jirani kama anaongea hiyo kitu. Hey. Mara ngapi Mungu amekusaidia? Leo tuko kwa Thanksgiving, mtoto yako amepita. Hata kama hakupita, Mungu amekusaidia, uko na watoto. Na hata kama huna watoto, uko na uhai. Hata kama huna chochote, uko kwa hii mkutano. Hata kama hukuolewa. Sababu najua ndoa ni kitu kingine sijaijua definition yake. Wenye wako ndani wanang'ang'ana kutoka. Wenye wako nje wanang'ang'ana kuingia. Hiyo kitu sijaijua maana yake. Wewe ukijua letea mimi definition. Yaani ndoa ni complicated. Wenye wako nje wanang'ang'ana, wenye wako ndani wanang'ang'ana. Nimesema tujawe na shukurani kama wazazi. Jifunze kutoka leo kutolalamika, kutosema ni kidogo, kutosema sitaweza, kutoongea vibaya. Jifunze kusema Mungu amenisaidia. Hata kama hauna kitu, si uko na sura. Tuongee tu ukweli. Amen. Ya pili, wazazi, kama kuna investment tunaweza fanya chini ya jua, ni kuinvest kwa watoto. Kabisa. Watoto yako wakishasoma, hata kama ulikuwa mama sukuma, mama soko, mama mboga, mama omena, Lakini nyinyi ni wabaya. Mnahitaji mtu mama omena, mama ru, mama mauchi, mama mayai na sambusa moto moto hata kama ni baridi. Majina yoyote unapewa wakati utaamua kusomesha mtoto, huyo mtoto ndiye atabadilisha wewe jina. Kutoka mama omena mpaka mama daktari. Hey! Kutoka mama soko mpaka mama engineer. Wababa wanasema na nini mbaya na sisi? Kutoka baba koti moja, oh, koti moja huko na Eldoret ni gavana. Kutoka baba Okala, baba shati moja, baba gari KPW, mpaka baba daktari. Mpaka kwa kijiji saa ile wako na sherehe. Unajua maskini ni ubaya. Maskini, umaskini ni mbaya. Mimi tulikuwa maskini. Ninajua sherehe watu wameketi hivi, nasikia programa anasema tunaona wageni wamefika, tunaomba watu wa nyumbani wenyeji waondoke wageni. Unaona wamama tano wenye hawajatajwa majina wakishika leso yao na kukula nyasi na kusema hata tulibahatisha kukaa hapa. Lakini wakati umesomesha mtoto, hey, heshima inapanda. Mpaka ukitokea hivi wanasema tunaona mama daktari amefika, tunaomba tumpe nafasi. Saa hiyo ni wewe, ni wewe. Ama anakuja. Unajua wakati mtu ni maskini principal, hata walking style inaonyesha. Maskini hawatembeangi pole pole kama wanafukuzwa na shetani. Sijui nini inafukuza watu maskini. Ni mashaitani ama ni mapepo? Hata style wanabeba bag, leta bag mama. Sio wewe, wanaweka bag hapa. Hivi, na ni mzito. Hii bag ifanyiwe research iko na kitu. Yaani mama maskini yako tu namna hiyo. Lakini siku umesomesha mtoto mpaka amekuwa daktari, ni nyinyi na wasema wakati mama yako anaingia kwa village, oh my, sema oh my. Imagine mama yako anakuwa noticed mapema. Unajua ukiwa maskini unajulikana hata kwa nguo ile unavaa. Mtu ai, tulikujua mapema sana. Oh, ulipotokea huko kai. Tulikujua nini? Wanasema na hii nguo. Lakini wakati umesoma msichana, mama anakuja, yani hata walking style, yani bag itakuwa imeteremka. Na walking style imechange, mama anasema my God. Hiyo ni walking style. Kutoka kukimbia kama anafukuzwa na shetani. Hey, tusomeshe watoto. Watoto wetu watupeleke mbali. Watoto wetu wabadilishe majina katika jina la wakisoma utapendwa kabisa. Wazazi, hata wale muko single ladies wenye mzee alikuzalisha mtoto na akakanyanga kubwa kubwa, funga tumbo, somesha mtoto. Kwani akipita watajua hii ni ya single lady. Funga tumbo, lala njaa, lipa fees. Siku ile anaenda Amerika akiwa Kenyatta University atatokelezea. Anasema unajua hii mtoto ni nyuma yangu. Unajuanga wazee na mnaendanga wapi wazee? Mbona mnapiganga late late? Lakini napendea wazee madam, wanajua kutengeneza wakati hawataki kulipa fees. Wanasema kuna kitu nafukuza. Wazee mnafukuzanga nini? Kuna kitu nafukuza. Na Shikangi hiyo shetani, sijui ni shetani. Mzee anakuja ofisi anasema, madam, kuna kitu unafukuza. Wakikaa leo anasema mimi naone, yani wanafukuza kitu. Basi hebu fukuza hiyo kitu na mshike na mlipe fees. Kwa jina la Yesu sema amen. Mambo ya kucomplain nimefika kucancel. Na ukipata msaada, niliona juzi, unajua umaskini ni mbaya. Yaani unakuwa maskini mpaka maskini mwenzako anakuita maskini. Tumepanga laini ndugu yangu ya basari. Maskini wote tuko laini. Nasikia maskini mwingine hapa mbele. Maskini kabisa ile najua tuko kategori moja. Anasema mimi ni afadhali. Saidieni mama. Yaani unakuwa maskini mpaka una graduate. Maskini mwenzako anakuita maskini. Shindwa shetani. Watoto mnisaidie tuseme shindwe. Sasa itashindwa ukilipa fees Chebukaka na kufuatilia kazi ya mtoto mpaka apite. Semeni amen. Neno la mwisho nimemaliza. Siku nyingine nitakuja. Amen. Wazazi, jambo la tatu, makosa ambayo inafaa tuwache kama wazazi ni kutoajibika kama mzazi. Irresponsibility. Unajua hawa walimu ninawaitanga hawa ni mechanics. Alafu naitanga hawa watoto ni magari. Alafu naitanga wazazi ni matajiri ya mwenye gari. Sasa magari imeletwa kwa garage. Inaitwa Chebukaka. Na mechanics ndio hawa. Mwenye kujua gari ni mekanika ama ni mwenye gari? Mama, mwenye gari ama ni mekanika? Ni mwenye gari. Siendi atasema hii gari inanguruma kama simba nikiendanga. Siendi ataeleza. Ndio mekanika ajue ni wapi inakuswa. Lakini wazazi wengi, madam principal, walileta magari kwa garage, ilipoingia tu kwa gate akasema kwa heri ya kukutana ukitoka kwa form 4. Nimefanya research. Nimetembea hii Kenya. Mtoto madam principal na deputy akina mumeng'ara kai. Mungu nisaidie. Siku moja mtoto yangu akuwe principal. Semeni amen. Ona wenye wivu. Mtoto akiwa form 1 Chebukaka, ukiita academic day, wazazi wote wanakuja wawili, tena wanafika mapema. Wacha afike form 2. Mzazi ngapi anakuja? Sana sana sikieni wazee, wazee mmenyamaza na mmevamiwa. Akifika form 3 ndio worst. Yule anapatikana. Kama ni baba hata gogo anaweza kuja. Sasa form 4 ndio mbaya kuliko yote. Mzazi moja anaweza represent watoto 5. Hata dada yake mdogo anatumwa kusimamia academic day ya dada yake mkubwa. Madam Principal, hao wakifikanga form 4 wazazi wanatakanga tu information. Hata kuna mwenye hakukuja hapa na anangoja nyumbani aseme walisema nini? Report. Anaenda kusikia kwa jirani. Watoto yako wakiwa kwa garage ya Chebukaka, usichunge na simu, jilete kwa shule. Chunga watoto yako ili kesho wakuchunge. Sio iko sawa? Wazazi tuwajibike kwa watoto wetu. Na mumeangalia pande ile, naomba muone pande hii. Karibu na maliza. Wazazi akina baba, mkitaka wasichana wafaulu, nyinyi mtoto akiwa na shida, kama kuna mtu msichana anamtii kwa hii dunia, utamoka mambo mabaya kwa watoto wetu. Always confess good things about Wanaitanga mtoto umbwa mpaka mtoto anakaa na tabia ya umbwa. Anakula hii boma, anaenda kula ile boma ingine, atalala ile boma ingine. Ita mtoto yako daktari, ita mtoto yako pasta, ita mtoto yako majina mazuri, na hayo majina itawashika. Confess and you will possess. Mnanisikia wazazi? Hata kama umekasirika, unasikia nitaua hii mtoto. Unajua kuna watu wakikasirikanga wanabeba mtoto hapa juu. Sijui ni uwe. Tena wache. Sasa umekasirika kabisa. Laani huyo mtoto kwa kumbariki. Sema huwezi kufa, utaishi kunisaidia, huwezi potea, hata kama nini nakufuata. Msitange watoto malaya kabisa. Umeanza utapotea setani. Kwanza kuna wamama ni kama waliendea shule la nini kutusi. Akianza kwanza hii wamama mwili kidogo hivi. Hey. Woi woi woi. Alafu unajua Mungu anyimi mtu kila kitu. Akinyimwa mwili, mdomo ako naye. Sio wenye walikuja, ni wale walibaki nyumbani. Yaani akisimama aongee hivi, utafikiria aligraduate last year kutoka kutusi. Wamama hata ukisikia kukasirika, nena mazuri kwa mtoto yako. Usiwahi laani na kutusi. Huyo ni uzao wako, huyo ni mtoto ulibeba. Wazee wananga hiyo maneno sana. Wamama. Oi. Oi. Wacha sasa wamenyamaza hivi. Lakini wamama simukange hivyo tu. Unajua unanyamaza hivi mpaka mzee anasema angekuwa kama hivi kila siku. Kutoka leo mjue kutamka mambo mazuri kwa watoto wenu. Mtamkie hawa, sema mtoto wangu atapita. Hata kama mtoto amegraduate kwa ECD. Watu wakitangaza niko na graduate wawili kutoka Kenyatta University na pia Moi University, hata wewe simama. Si graduation ni graduation. Si siku hizi ECD wana graduate. Sasa si ujitie moyo na huyo. Sema wapendwa, mnaponiona hivi, Mungu ni mwema, yangu aligraduate mwaka jana kutoka top class. Na ninaamini hiyo ndio graduation ya kwanza na mingi itafuata. Katika jina la let us confess and we will possess. Hata leo nimekuja kuwaombea na kuwatangazia watoto hawa watarudi kuwabadilishia manyumba yenu. Sio ni kutamka mzuri. Hawa watoto wakubadilishia jina. Sema amen. Unajua maskini hata kama ako na maneno ape wangu kuongea. Hata siku hizi chairman ya matanga ni yule mtu alisoma. Ama kwenye mnapea chairman yule hakusoma na hana kitu. Na akikula pesa ya maiti. Tuwezi tunapea mtu lanet kidogo. Na kama sio lanet ako na watoto wanasoma. Si ndio? Hata kanisani wale wanaweka sadaka kanisa yako ni wale wako na pesa, ama ni maskini ya mwisho ni wale wako na pesa, na kama hawana watoto wako na pesa, ili wakikula sadaka yetu watoto wanaweza lipa. Weka na Yesu yako na umaskini yako, na utaki kusomesha watoto, hatuko kupea hata usimamie sadaka. Ni ukweli. Somesheni watoto, pendeni shule yenu. Sikia, enda mahali mtoto yako hako. Usiwahi ongea mabaya kuhusu Chebukaka na mtoto wako hapa. Wewe kwa wa kwanza kupigana vita kule nje. Siko sawa? Wacha nikwambie principle, saa ile usikia wazazi wakiongea. Wanaongeanga kuhusu shule huko nje. Unajua wachezaji wazuri sio wenye wako kiwanja, ni wale spectators. Unasikia anasema michinga hii, si uingize goal kwenda. Ingiza we michinga hii. Uko sure ukipewa uniform utaona hata mpira kweli?
Ikikupita kichwa. Si utasema ai, shindwe. Hey. Sasa tuwachie walimu wacheze mpira yao na sisi tuwabariki hawa katika jina la. Nimemaliza, naenda kwa hawa nikienda kuketi.